Fungua nami kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 22. Mmoja afungue kitabu cha Yoeli 2:25. Nataka wale wenye na Biblia watafungua, alafu mwingine afungue kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5. Mwingine afungue Isaia 25 mstari wa 8. Mwingine afungue vile vile Isaya 33 mstari wa 10 na kitabu hicho cha Isaya mlango wa 65 mstari wa 19 mpaka wa 20. Na mwingine atarudi pale kwa Yoeli 3:7. Alafu mwingine atafungua Ufunuo 21:4-5. Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nataka tukaweze soma hiyo Zekaria. Naamini hizo vifungu umezifungua, umeziandika vizuri. Sasa unaweza ukafungua Biblia yako ikifika ile wakati wa kusoma, takupatia microphone alafu usome tuweze kuenenda. Maandiko haya ni marefu, nataka tukaweze kuamini, tuamini Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunapoenenda kuzama katika upeo huu, najikabidhi mikono mwako, tufundishe, utufungue, utuponye, maana sisi tu vyombo kwako mikononi. Siku zote mchana na usiku tunatarajia kutokana kwako. Ulituma neno likawa mwili na likatujia kwetu likatuponya. Mchana wa leo umetuma neno hili kwa malengo na makusudi, liponye, liachilie neema na nguvu zako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Zekaria 1:8, maandiko marefu. Naliona wakati wa usiku, natazama mtu amepanda farasi mwekundu, akasimama kati ya mihadasi iliyokuwa mahali penye uvuli, na nyuma yake walikuwapo farasi wengi wekundu na wa rangi ya kijivujivu na weupe. Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, ni nini hawa? Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, nitakuonyesha ni nini hawa. Na yule mtu aliyesimama kati ya mihadasi akajibu akasema, hawa ndiyo Bwana aliyowatuma waende huko na huko duniani. Nao wakamjibu yule malaika wa Bwana aliyesimama kati ya mihadasi wakisema, tumekwenda huko na huko duniani, na tazama dunia yote inatulia, nayo imestarehe. Ndipo yule malaika wa Bwana akajibu akasema, Ee Bwana wa majeshi, hata lini utakataa kurehemu Yerusalemu na miji ya Yuda uliyoikasirikia miaka hii 70? Naye Bwana akamjibu yule malaika aliyesema nami kwa maneno mazuri, maneno yenye faraja. Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni, naona wivu mkuu sana, nami ninawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu, na wao waliyahimiza mateso. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninarudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi. Na kamba iliyonyoshwa juu ya Yerusalemu, piga kelele tena kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Nami nikainua macho yangu nikaona, Na tazama pembe nne. Na nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe zao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikaweze kuongea kuhusu pembe. Kila mmoja anaelewa pembe ni nini, huwa zinakuwa kwa mnyama. Sauli alifanyiwa wakfu, aliwekwa wakfu ama alikuwa anointed kwa kutumia chupa, mafuta alikuwa kwa chupa. Lakini Daudi alifanyiwa anointing kwa kutumia mafuta akiwa ndani ya pembe, ambayo tunaona chupa haina uhai, lakini pembe ina uhai, maana inatokana kwa mnyama na mnyama ana roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo napoongea pembe, pembe ni aina ya utawala kilugha ya ufunuo wa kiroho. Pembe ni utawala. Unapoota umepewa pembe fulani na malaika wa Mungu, wewe umepewa kitu kingine cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pembe ni utawala fulani. Unapoota umepewa pembe, umepewa utawala fulani. Hata wachawi hawakosi pembe kwa sababu wao hutawala. Na sisi watumishi wa Mungu tunazo pembe katika roho kwa sababu tunatawala. Na Mkristo aliyemkubali Yesu Kristo anazo pembe za Mungu katika ulimwengu wa roho kwa sababu ana utawala. Alipewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu, hivyo pembe anazo. Hivyo napoongea kuhusu pembe na kumaanisha kwamba ni utawala, inaweza nimesema mchawi huwa na pembe. Kwa hivyo utawala huu ambao wa pembe unaweza ukawa ni wa uchawi ama ukawa ni wa miungu mitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na utawala huu huwa unatawala kufanya nini? Kumonita vitu. Kwa hivyo nikisema pembe ni sawa na kumaanisha naongea kuhusu monitoring spirits ambazo huwa zina monitor, zinashika doria, maroho ya kushika doria. Bwana Yesu asifiwe. Yanatembea, yani nikimaanisha kushika doria ni kwamba ikiwa ameambiwa ashike doria maisha yako, sasa ukitoka hapo ukienda pale, hiyo roho inaenda na wewe, inasimama na wewe hapo. Kama ni malaika wa Mungu anaenda nawe na wewe pale. Kama ni roho ile ya pepo ama ya kiuchawi inakuja pale inasimama na wewe, kwa sababu hiyo ni monitoring spirit na monitor vile unavyofanya, chochote unachokifanya. Sasa ikiwa iliambiwa huyu akifanya kitu fulani akitaka kufanikiwa, kama hiyo roho iliambiwa shika huyu mtu asifanikiwe, sasa hiyo itasimama, itashika doria ya wewe kutofanikiwa. Pale mahali ukienda kutaka kufanikiwa, hiyo roho huingia hapo, inavuruga mpango. Hiyo ndio ambayo unakuja unapata mtu anakuambia nimeapply kazi lakini nimekosa. Kwa sababu gani? Ako na monitoring spirit ya jobless inapatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata vizuri? Sasa hapa kuna maandiko ambayo yanatujilia, ambayo kuna huyu mtu alionyeshwa maono ambayo aliona vile ambavyo malaika na farasi wekundu amekaa mahali. Alipoona akauliza, Mungu akamjibu akamwambia kwamba hawa ndio niliowatuma wazunguke huko na huko. Huyu mtu alikuwa anaona maono, anaona maono malaika wa Mungu wakijibizana na Mungu, yeye anaona maono. Akauliza, hawa malaika ni nini? Hawa watu ni nini? Hizi farasi. Akaambiwa hawa ndio ambao niliwatuma wazunguke huko na huko. Na wale malaika wakamjibu akamwambia, tazama miji yote. Wale malaika walikuwa wanapeana majibu kwa Mungu, tazama miji yote imestarehe, imetulia. Alafu alipokuwa akisema, malaika mwingine alikuwa amesimama kwenye mihadasi akamwambia Mungu, je, Mungu, Utaendelea kukasirikia Yerusalemu mpaka lini? Kwa miaka yote hii 70 Yerusalemu ilikuwa imekasirikiwa na ilikuwa inatawaliwa na pembe fulani ambazo ni pembe nne ambazo zilikuwa zinatawala pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu alipouliza vile, akaambiwa basi nyosha mkono upige kelele, uambie Yerusalemu maneno haya. Bwana Yesu apewe sifa. Akapewa maneno ambie ile Yerusalemu ya kwamba Bwana sasa ameirehemu. Hapa panasema, ee Bwana majeshi, hata lini utakataa kurehemu Yerusalemu na miji ya Yuda? Ilikuwa ni Yerusalemu, miji ya Yuda na Israeli yote ilikuwa imepambana na shida kwa miaka 70 chini ya utawala wa pembe ngapi? Nne ambazo zilikuwa zinatawala pale. Hivyo akaambiwa piga kelele tena na kusema, Bwana majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaongezwa. Sasa yule malaika ndo alikuwa anamuelezea Mungu ya kwamba mpaka lini utaikasirikia hii Yerusalemu na miji yake ya Yuda yote? Bwana akaona huruma akasema, sasa wacha nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana alipoona rehema ya kurehemu ule Yerusalemu na miji ya Yuda, huyu huyu mtu wa Mungu akaonyeshwa tena, akainua macho yake akaonyeshwa sasa ule utawala ambao ulikuwa ukitawala. Akauliza kwenye mstari wa 18, anasema, nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne na pembe nne, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akajibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Mara ya pili Mungu amerehemu. Sasa akainua macho yake akaona vile ambavyo utawala fulani ulikuwa unasimama katika Israeli na Yuda na Yerusalemu. Akauliza, ni nini hizi pembe? Mbona ninaona pembe nne? Akaulizwa, hizo ndizo pembe ambazo zimewatawanya Israeli, Yuda na Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa basi sasa nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ambiwa anyoshe mkono wake, akaambiwa kwamba akaonyeshwa watu wafua chuma. Akauliza, hawa nao wana nini? Akaambiwa hawa ni wafua chuma. Tazama, hizi ndizo pembe ambazo ziliwatawanya wana wa Israeli kwa hiyo miaka 70. Pembe hizo. Akaambiwa lakini hawa ni wafua chuma, wamekuja ili kuzinyorosha hizi pembe zote. Kwa sababu hizi nyakati ilikuwa ni nyakati ambazo malaika ameomba rehema kwa Israeli, Yuda na Yerusalemu, na Mungu akawa amekubali. Sasa ikabidi kila kitu kifichuliwe. Alipoinua macho akaona pembe zile, lakini alipoona pembe akaona watu ambao wanakuja kwa ajili ya kazi hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo nasema kwamba kuna pembe kama nilivyotangulia zinaweza zikatumwa kwako ikatawala, aidha ikawa ni pembe ya magonjwa. Unapopiga hatua fulani magonjwa, yani pembe inaweza ikawa ni utawala wa magonjwa, utawala wa ukosefu, utawala wa ndoa, wa kukosa ndoa ama ndoa kuwa na matatizo, ili mradi ni utawala fulani unakumonitor ya kwamba usipate haki yako. Lakini zama hizi ambazo huyu Zekaria alikuwa akionyeshwa, alikuwa anaonyeshwa rehema ambazo Mungu alikuwa amezisikia kwa malaika wa Mungu akiulizwa, je, hautawahi rehemu Yerusalemu? Utaendelea kukasirikia mpaka lini? Bwana akaona rehema sasa akasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo mahali hapa nimesoma naona ya kwamba rehema za Mwenyezi Mungu ziliposhuka, zilishuka zikawa na suluhisho ya kung'oa pembe zilizokuwa zimetawanya wana wa Israeli kwa miaka 70. Kuna pembe utawala ndani ya maisha ya watu na ndani ya boma ya watu. Mchawi akiwa kwa boma utawala watoto mpaka wajukuu. Hiyo ni ishara fulani ya kwamba yeye huwa inakujulisha kwamba ako na pembe zake ambazo anafanya nazo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa pembe ndani ya maisha ya mtu ni ukosefu wa mtoto. Hiyo ni utawala fulani uliinuliwa. Maana hizi ziliwatawanya, hizi hazikuwa pembe za Mungu, zilikuwa ni pembe za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akasema kwamba akatumana Wafua chuma. Ndiposa nimesema tulia, kuna wakati utafika fagio ya chuma itapita juu ya anga ya mtu na itafagia zile zote. Huyu alionyeshwa wafua chuma na akauliza wanakuja kufanya nini? Akaambiwa hawa ndio wanakuja kung'oa zile pembe nne. Pembe nne, kama mataifa matatu yalizuiliwa kwa pembe nne. Tunaona kwamba hii ni kaskazini, magharibi na kusini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza hata kuinuka hivi wala kuinua kichwa. Hakuna. Zile pembe zilitawala watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona maneno mazito yanakuja hapa kwamba hakukuwa na mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza na kuziangusha pembe za mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maandiko haya yanayosema hakukuwa na mtu aliyeweza kuinua hata kichwa, inamaanisha mfano wa familia. Kuna familia mpaka leo unaona hakuna hata mwenye kuna kazi kubwa hata mmoja. Hakuna. Hiyo ni ishara kwamba kuna utawala fulani wa unatawala juu ya hiyo familia. Hakuna hata mmoja mwenye ako kwa kazi kwa serikali, hata mmoja. Ishara kwamba kuna utawala fulani pale kwa familia. Hakuna hata mmoja ambaye amefika second, watoto wote wabaki pale pale. Ishara kwamba kuna pembe fulani inatawala hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hakuna hata mmoja ambaye amewahi kukaa kwa ndoa. Atakayeolewa miezi 2, 3, 4 anatupwa nje. Utawala huo unatawala. Ukisikia utawala ni vitu vyenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Vina mamlaka fulani kwa sababu kuna maagano fulani walifanya. Sasa wakitawala, wanatawala kwa mamlaka na ile kithibitisho ama ishara ama ile sign ni maagano. Sasa wanatawala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwa boma unapata hakuna ambaye anafikisha miaka 45 hapo, hakuna. Atakayeenda zaidi miaka 42 anakufa. Vifo vya mapema. Hakuna anayefikisha hapo. Utawala fulani huo unatawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kwa familia yetu hakuna hata mmoja aliwahi na harusi. Mimi ndio nimeoa na harusi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena ikawa na vita vyote, maana walikuwa hawajui maana ya harusi. Sasa ukiwatajia harusi wanasema kwamba wataka kutuletea shida hapa. Hizi gharama zote za kazi gani? Ilibidi hiyo harusi hata haikuenda nyumbani, nilifungwa hapa mtu hapo. Maana ilikuwa fujo zote. Maana hakuna mwenye ameoa harusi hata mmoja. Na hakuna ambaye ni pastor. Mimi ndo pastor peke yake. Utawala huo fulani unatawala kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata kufanikiwa, maandiko yanasema hakuna ambaye alikuwa anaweza kuinua kichwa hata mmoja. Unapata hata kufanikiwa kuna kuwa na limit fulani. Ikifika hapo hakuna kwenda zaidi hapo. Ikizidi unateremshwa chini. Kwa sababu gani? Utawala unatawala. Monitoring spirit zinasimama kama monitoring spirit sawa na referee, si ndio? Referee ukiwa uliambiwa utaenda ile mbao ya kwanza 1 2 3, walisema hakuna kwenda namba 4. Referee ukienda namba 4 foul, anapiga kipenga free, wanaanza kupambana na wewe. Huyu mtu amepita mipaka. Monitoring spirits sawa na marefari, lakini naongea wale wa ulimwengu ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa utapata familia hii machozi, yule pale machozi, kilo moja machozi, kilo moja machozi. Ukiuliza kile kinachotawala ni nini? Ni hizi pembe tawala hizi. Pembe zinatawala. Maandiko yanasema zilitawanya Israeli, Yuda na Yerusalemu for 70 years. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye hajui kinachotawala juu ya maisha yake. Hakuna mwenye hajui, si ni kweli? Kila mmoja anajua ni nini ambacho kinatawala. Ukitaka kujua, chunguza hatua zako za ufanisi, hatua zako za kujiendeleza, utajua kwamba kuna utawala fulani ambao unaendelea. Kuna siku moja nikafundisha kuhusu dalili ya uvamizi wa kiroho, ili ujue ya kwamba umevamiwa kiroho. Utajuaje? Wangapi wanakumbuka ile topic niliyofundisha? Nikafundisha nikasema kuna dalili za kuonyesha wewe umevamiwa kiroho. Ukishaanza kuona jambo umefanya mara ya kwanza, mara ya pili mara ya kwanza imekosekana, mara ya pili imekosekana, jua umetakiwa spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna Kungojea alama. Ukiona imefanya mara ya kwanza imekosekana, mara ya pili anza kufungua macho kutazama jambo kiroho, usitazame tena kwa macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo namaanisha pia kiupande huu ya kwamba ukiona hivyo jua kuna utawala fulani unatawala. Utawala fulani unatawala. Na utawala huo ambao unazungumziwa hapo ulikuwa unatawala kwa kutawanya. Ushaona familia vile utawanywa, mandugu hapatani, wanatawanywa wote, hata watoto na wazaa na wanatawanywa na ibilisi kwa utawala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zilikuwa ni utawala mmoja, lakini zimegawanywa mara nne, zitawanye nchi tatu: Yuda, Israeli na Yerusalemu. Lakini Bwana akazirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa palikuwa panazungumziwa pembe, lakini ikawa kuna suluhisho ya kwamba sasa Bwana ametumana wafua chuma waziangushe na kuzitawanya. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda ikawa kwako pembe ni aina ya magonjwa. Huenda ikawa kwako na pia pembe ni aina fulani ya mlango fulani. Unaweza kufananisha na mlango fulani, maana ni utawala. Na kama ni mlango, mlango unatawala na unapitia mambo mengi pale. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa siku moja Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba alimwambia tengeneze safina. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwambia tengeneze safina, akaanza kuongea na watu, watu wakapuuzia. Akatengeneza safina kwa mwongozo wa Roho wa Mungu mpaka ikafikia ule wakati akaambiwa sasa ichukua wale wanyama walio safi, haya wengine wawili wawili waingize ndani. Baadaye akaambiwa funga huo mlango sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona tunaweza tukasema pembe ni kama pia mlango fulani wa shida, lakini ambao ni huo utawala. Sasa alipoambiwa funga mlango, wale watu kule mvua ilipoanza kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini hapa? Nataka niseme ya kwamba ni matamanio ya moyo wangu ya kwamba iwapo kuna mlango wote wa mabaya, pembe fulani ya mabaya juu ya maisha yako, ifungwe na mbingu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliambiwa chagua wale mifugo wote, akamaliza akaambiwa funga mlango. Alifunguliwa mlango wa wokovu kwa ajili ya watu wakapuuzia. Bwana akamchagua yeye Nuhu peke yake. Akamwambia sasa ingia, maana nimekuona wewe umepata kibali mbele zangu. Na akaingiza wale wanyama, akaambiwa funga mlango. Sasa ile ambao walipuuzia ule mlango wa wokovu ulikuwa umefunguliwa kwa ajili ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo naomba Bwana zile pembe ambazo zimekufunga katika maishani mwako kwa miaka, miaka enda miaka rudi. Ukisoma kitabu cha Yoeli 2:25, nafikiri kama umepata unaweza ukasoma hapo. Bwana akamwambia Yoeli kwamba nami nitarudisha ile miaka iliyoliwa na nzige yote na madumadu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata hapo mahali? Akasema nami nitarudisha. Unaweza ukasoma
Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu. 25.
mstari mmoja tu peke yake, mwingine mwenye version tofauti. Kuna neno limetumika hapo, nami nitawarudishia.
Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona kwamba Bwana akamwambia kwamba nami nitawarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige. Maneno haya tunafananisha sawa na hapa ambapo ilikuwa Yerusalemu na Yuda na Israeli wametawanywa wote, lakini rehema za Mungu wafua chuma wakatawana ili kurudisha kile ambacho Bwana alikuwa anataka Waisraeli na Yuda warejeshewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona kwamba Mungu ni Mungu wa urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa pembe zimetawala maishani mwako, zikang'oa, zikaharibu kila kitu, maana ndiyo kazi ya Ibilisi. Anaharibu na kung'oa na kuficha kila kitu. Yaani yeye anaiba na kuharibu, kuua na kuangamiza kabisa. Lakini Bwana anarudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anaenda opposite na ule ulimwengu wa giza unavyoenda. Yaani ni sawa na kusema kwamba haribu, mimi nikija natengeneza tena. Sasa kazi ya Mungu ni kwamba anarudisha.
Zile pembe zimetawala maishani mwako kwa uovu, Bwana anazifanya tofauti, zinatawala kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasemaje kwenye kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5? Mwenye amepata anaweza akasoma hapo. Anasema anarudisha. Najua ulimwengu wa giza ukipata nafasi juu ya maisha ya mtu huiba, huharibu. Wiki hii bado nikawa ninaonyeshwa maono, unaweza ukafungua hapo. Nikawa naonyeshwa maono vile ambavyo ulimwengu wa giza unatafuta kuharibu hii madhabahu. Wanatafuta kuharibu hii madhabahu. Umeona katika ulimwengu wa roho. Hiyo ilikuwa ni Monday. Bwana Yesu asifiwe. Ule usiku wa kuamkia Jumanne, kaona vile ambavyo wanatafuta kuharibu hii madhabahu, lakini wakakosa kule kwa ndoto. Nilipoamka asubuhi, kaletewa mtu pale, akaja nikamwombea. Amekuja yule mama. Ile mama akaja nikamwombea pale, nikamfanyia deliverance. Akawa na mapepo fulani ambayo wakati akiongea hivi, nilifikia mahali nikamwambia tosha, haina haja uende mbali, wacha nikuombee. Maana alianza kuongea akasema mimi huwa naota ndoto chafu. Nikamwambia ndoto kama gani? Akaanza kuniambia mimi nikilala hapa huwa naenda Amerika, naenda natoa ripoti za zile ajali zinafanyika hapa, natoa zile ripoti, nikitoka kule narudi mpaka baharini, deep sea, napenya ndani na kunywa glasi mbili za damu, alafu nakuja huku naamka. Kwambia na maisha yako unapitiaje? Akaniambia maisha yangu nateseka, sipati kazi, teseka, sioni mbele wala nyuma. Nikamwambia lakini kule ndotoni si utajiri? Akamwambia kule basi ni hata nina cheo. Nikamwambia tosha, acha tuombe. Bwana asifiwe. Ile maroho ilipotoka pale, la mwisho likawa ni Lucifer. Nilipomaliza kukombolewa yule, nilipokuja hapa kanisani, kaja nikaombea mwingine hapa, akafanyiwa ukombozi. Pepo 20 zilipotoka, lile la mwisho likaanza kusema, oh, mimi ni Lucifer, unaniambia nitoke niende wapi? Akaanza kusema, mbona unajisikia sana wewe? Mbona tunakuona kwenye anga hivi? Unatatiza sana kule baharini wewe. Hapa yote wachungaji wamezima, wewe unajifanya. Alafu akiongea vile akabadilisha himbo ni ya black, akaitoa ikaenda ndani ikabaki ile white. Akaanza kuniambia tutakuonyesha wewe, hautajua ni sisi, tutakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ikifikia hapo hapo bado ni si bado kukimbia. Hapo tunaanza na nikiwa hapa peke yangu. Hey! Neema ya Mungu ni nzuri, lakini nilisikia malaika ilifanya, anaangalia na yale macho ya white peke yake. Hautajua ni sisi. Unajua hilo neno ni zito hili. Hautajua ni sisi wewe. Tutakuonyesha wewe. Umekuona kutoka mbali sana. Nikamwambia, kabla nimwambie akaongea, kwanza ulitumwa na nani wewe? Nani aliyekutuma wewe? Alipofika hiyo level hiyo nikamuuliza, unataka kujua nani mwenye aliniita? Akasema tunataka kujua nani mwenye alikuita. Nikamwambia sasa pewa kumuona yule ambaye aliniita. Akampata akamwekelea mkono, nikanyamaza kimya amuone yule ambaye ameniita. Sekunde kama 3 hivi akaanza kuvibrate vibrate vibrate mpaka mwisho akataja mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Maana wakati nilipomwekelea mkono nilimwambia ukimwona yule ambaye aliniita, ukiwa unamuweza, zile kazi zako zote ambazo unataka kunifanya zifaulu zote, akikushinda wewe na hizo kazi zako mkufe nyote. Ndipo nikanyamaza. Sasa akaanza kutamka mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mpaka mwisho akang'oka akaenda. Bwana asifiwe. Nilipomaliza pale, kwa sababu ya nafsi nao huzungumza, ilibidi nilikanyaga na mguu mpaka Weybridge. Maana nafikiria huyu amesema atanionyesha, pengine anaweza nikosa na pikipiki pale Weybridge. Kaenda kavuka Weybridge na mguu, alafu tukapanda pikipiki tukaenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kuvuka ile weighbridge, Roho Mungu akaniambia unaogopa nini? Si kazi nimeshazimaliza. Ndio nikachukua pikipiki ya njoo. Panda pikipiki nikaenda. Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Tunaona si rahisi. Najua ulimwengu wa giza haupendi ile kazi inafanyika hapa, hawapendi hata kidogo. Tunaona walisema tunakuona. Na leo naongea kuhusu pembe zile tawala zinatawala maishani mwako, zina monitor. Ukifanya shughuli fulani wamepenya huko. Ukienda kwa apply kazi wamepenya huko. Ukipata ile kazi wameingia kwa magonjwa, unatoka pale kazini. Leo utaenda kazini bila kuumwa. Bwana asifiwe. Ukisema unataka kufanya mpango huu, pembe limeinuka. Waliiba, waliharibu, tena bado wako na wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivi namaanisha yule mchawi ambaye anafuatilia maishani mwako, kazini kwako anakufuatilia, anakufuatilia siku fiti. Kama kuna mchawi anakuwinda ufutwe kazi, ajitayarishe. Bwana asifiwe. Atafutwa yeye tu. Kuna siku moja moja aliniambia, niliwapatia ushuhuda, aliniambia naona ukienda Monday, aliniambia naona mimi na wewe ukiniacha hapa wewe ukienda. Nikamwambia mimi nami naona ukienda Monday. Na ilikuwa ni Friday. Sikufichi, huyo mchawi atakuacha hapo hapo. Hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wachawi wana monitor, ameinua ni pembe lake kwenye kazi. Sasa ni madhabahu lake linatawala kuumiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Sikufichi, mara zingine naomba mpaka najisikia nimeshuka kwenye anga ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikaona roho fulani. Sipendi kushuhudia hii shuhuda, maana ni ndoto nimeona, lakini kwa sababu ni vita vya kiroho nitasema hili hata kama yeye mwenyewe sijamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa, kapelekwa mpaka kwa boma yetu. Nimeenda hapo kwa boma yetu. Nilipoenda hapo nikaona wazazi wangu wawili. Mzazi wangu mmoja amemtega mwenzake asikanyage hapo nyumbani. Mamangu alifukuzwa akanyage nyumbani. Aling'olewa yale yanaitwa nini? Sasa asikanyage nyumbani. Lakini ikaja ikabadilishwa hiyo mpaka akanyaga pale nyumbani, waje hapo, lakini kinyume na mzee hataki. Sasa juzi nikaonyesha mamangu ameenda pale nyumbani. Alipokanyaga hiyo shamba hiyo, yule baba alikuwa alimrushia kitu yule mamangu, akanyamaza zi. Akawa hasemi, amebaki kwa hivi. Na ndio yafa hivi. Nikaambiwa yafa hivi. Kule kwa ndoto nikawa niko pale nyumbani. Nikaenda nimemuona yule amefanya vile. Siogopi kusema hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikamuona ni babangu, nikamfuata nikamwambia, mbona muue mamangu na ni mke? Nikamwambia nakuua leo wewe, hata kama babangu nakuua leo leo. Kule kwa ndoto nilitengeneza jiwe kule kwa ndoto. Nikatengeneza ile jiwe nikalishika mkononi. Alafu nikaenda pale kwa mamangu kamwekelea mkono, akafunguka akaongea vizuri. Akamfuata yule babangu sasa, akamwambia sasa leo namalizana na wewe. Kamalizana na yeye kule kwa ndoto. Bwana asifiwe. Najua mnashangaa pastor na wa baba katika ulimwengu wa roho. Lakini hata kama pengine ni mzazi na lakini mchawi, hakuna urafiki hapo. Maana kama kungekuwa na wema urafiki ungekuwepo. Lakini madamu hakuna wema ni kuumizana. Hakuna urafiki hapo. Bwana asifiwe. Hakuna urafiki hapo. Kamalizana na yeye vizuri. Baadaye ni jana nikampigia simu mama nikamwambia, mama kesho nikitoka kanisani nakuja huko nyumbani. Leo nikitoka hapa naenda huko kwa mamangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisikia kukasirikia wachawi, maana huyu mama kidogo akatwe mguu. Bwana akaniambia nenda ukamwombee nitamponya. Nikaenda kamuombea akapona, hajawahi fanyiwa operation. Sasa hii bado mnawindana mnataka kuana. Hakuna mauti hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo Mungu huonyesha ya kwetu, unaonyesha mpaka ya kwako. Na amenipa uwezo wa kupiga zile pembe juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo Bwana anasema ya kwamba nitarudisha. Najua aliiba akaharibu. Ndio maana mpaka umesema haya maisha yatakuwaje? Maana waliharibu, lakini Bwana anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hizi siku 14 nashukuru Mungu wale ambao wameanza kuonyeshwa mambo. Nilisema hazitaisha. Kuna anga za funguliwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana ni mwaminifu. Hapa kuna toolbox zote hapa ziko. Toolbox iko hapa, spana ziko. Hata kama ni bolti namba ngapi itafunguliwa.
Naamini kuna watu wameelewa hii. Bwana asifiwe. Majua wale mekanika wao wana zile spana. Sasa hapa ziko spana za kiroho. Hata kama ni mchawi wa ngazi 6, uchawi wa manane. Siku moja nikatokewa na wachawi wa manane wanatawala, wamevamia mtumishi wa Mungu, tukawa tunamuombea pale, wamemvamia. Sisi tumeenda tunamuombea, wakanifuata usiku. Wakaanza kuniambia, oh, wewe ndio unajifanya unaombea wewe mtumishi wa Mungu, ngoja tukuonyeshe. Wakachukua uteo wakaweka mahindi na nyuki ndani. Akapanda mchawi mmoja akajigeuza baridi inazunguka hivi akaja. Ndoto hiyo. Alipokuja anakuja kule kwa ndoto, nikamwacha vile yuaja mpaka amefika hapo, nikasema Jesus, nikamrushia moto huko. Ule uteo ukatupwa ukarudishwa huko mpaka mara nne. Kumbe wakati nikifanya hivi, mama yenu ile mara ya pili aliamka akawasha taa akaniangalia. Mimi sasa ninafanya hivi. Nafanya hivi na macho haya, nilikuwa nimelala lakini niko katika ndoto, lakini macho haya mikono inafanya hivi. Mama yenu akaniangalia. Akaniangalia mpaka mara nne, nikasema Jesus! Karusha moto mara ya nne. Ule uteo ukapiga ukaenda huko, nikaamka. Naamka namwangalia taa amewasha mpaka yaomba. Ananiuliza umeota nini? Nikamwambia nikikwambia. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni kufa tungekufa kitambo. Lakini kwa sababu ya Yesu bado movie inaanza. Bwana asifiwe. Starring hafi. Movie ndio inaanza. Hakuna kumbuka kwa starring. Twende nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watarudisha tu.
Kweli.
Sikufichi vile mtumishi wa Mungu alipona.
Amen.
Alikuwa ameparalyze. Baada ya kuamka asubuhi nilienda mpaka kwa nyumba nikamwambia nimekuja mami. Nilipokuja anatoka hivi naona pepo ndo hii kwa sura yake. Nikaangalia kando kidogo nilipuke. Nikaenda nikampatia mkono nikamwombea. Hiyo kuparalyze kulimwachilia mara hiyo hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kulimwachilia mara hiyo hiyo. Na nikaenda katangaza kanisani nikasema hii wiki hii na hiyo ijayo atakuja kanisani mtumishi wa Mungu. Maana kumbe walikuwa wameungana. Waliungana. Bwana alinionyesha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinionyesha kila kitu. Kumbe ni makurujetu wamepangana wamwangushe ili wachukue ile madhabahu. Lakini Bwana ile mara ya kwanza nilipoomba, Bwana akanipatia microphone akaniambia nenda ukampatie mwenyewe. Maana kumbe walikuwa wamechukua hiyo microphone. Maana ya microphone ni madhabahu. Wanataka kuichukua, wamerusha ile madude ili wamchukue. Alafu wachukue ile madhabahu. Na walikuwa ni watumishi wa Mungu. Lakini nikapewa ile microphone nikaambiwa nenda ukampatie mwenyewe. Vile ninaenda wakainuka, tupatie sisi, tupatie sisi. Nikaambia si nyinyi wenye madhabahu. Kaenda kampatia mwenyewe. Nikaamka. Nikazuia hayo maono. Lakini baadaye baada ya siku mbili ikatimia. Mmoja wao akaenda akaongea maneno ambayo haieleweki. Nikamwambia yale niliyokuambia mami ndo yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikasimama kwa madhabahu nikasema aliyepanda kwa shida anastahili avune kwa raha. Lakini ambaye hakupanda na anastahili kuvuna ataambulia patupu.
Kweli.
Nikasema hilo fumbo kwa madhabahu. Watu wakaanza kusimama wakaniangalia, wajui naongea nini. Lakini wengine wakapata ufunuo. Lakini mwishowe nikasema aliye kinyume na hii madhabahu utaanguka tu. Kama Bwana amekuita kaanze huduma, usidengue wenzako ili ukavamia hapo, utaanguka hapo. Na Bwana akikataa utaenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanasema ni watumishi wa Mungu lakini hawataenda kuanza huduma wakiona imeanza na kurusha makurujeti ili waanguke. Nilisema haitawahi fanyika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka wazee wengine wakasimama wakasema hii roho iko ndani ya huyu mtumishi wa Mungu hatujui roho gani. Inabidi tumsikie. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nasema kwako leo, Bwana anasema atarudisha. Kama waliiba wakaenda, maana kuna wachawi wanakuroga akiwa hai alafu anakufa, bado uchawi wake unaning'inia kwako. Hiyo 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 hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Zaburi hiyo 126 mstari wa 5. Inasemaje?
Wapandao kwa machozi watavuna kwa nyimbo za shangwe.
Amen. Umesikia vizuri? Zaburi 126 inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Amen.
Kuna wakati mtu upanda, huwa ni wakati wa shida, vumbi, vumbi tifu, unalima huku hujui ufanye nini. Mwingine anakuangalia hapo, anangoja mahindi ikifika hapa anarusha bomu, mahindi hayazai. Hao hao ndio naongea na hao hao. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wachawi hawalimi, kazi yao ni kuchukua watu kwa ndoto kwenda kuwalimisha.
lakini kulima mashamba yao wenyewe hawalimi. Maandiko yanasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nyakati za Mungu ambazo zitakuwa zimetangazwa kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hii. Wakati Mungu akifungulia mapito maisha ya mtu, akikufungulia mapito yako wewe mwenye haki, huwa ni hatari kwa ulimwengu wa giza. Wakisema wanapitia kwenye mapito ambayo Bwana amefungulia watumishi wake, wao huangamia saa hiyo hiyo. Kwa hivyo unapoona muujiza umetendeka kwako na bado unaona mabaya, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alipofungua njia wa Misri kutoka Waisraeli kutoka Misri walipoenda, bado wale wa Misri waliwafuata akina Musa njiani, wakawafuata. Walipofika mahali ambapo wana wa Israeli wamekwama, kama vile umefika leo umekwama, unaomba Mungu nisaidie. Hiyo ilikuwa ni bahari ya Shamu ya wana wa Israeli. Sasa walipomwomba Bwana akawafungulia njia pale kwenye bahari ya Shamu, hawa nao wakasema ehe, tunaenda na wao. Wakapenya pale ndani. Watu wa Mungu wakaenda, wakaenda mpaka wakatoka nje. Mungu akawa anafanyia timing. Wakaingia vizuri mpaka wakaisha. Hawa nao wanatoka nje. Bwana akamwambia sasa nyosha mkono wako huko huko. Akarudisha maji. Maana yale mapito hayakuwa ni ya Wamisri. Bwana asifiwe. Yalikuwa ni ya watu wa Mungu. Hivyo mchawi akipita kwenye anga hiyo huwa anaanguka tu. Hiyo ni lazima aanguke. Ndipo nasema unapoona Bwana amekutendea muujiza na bado unaona mabaya, tulia. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Tulia, maana kwenye hiyo mapito ambayo Bwana amekufungulia mazuri, anga ikiingia hapo haitaweza hiyo anga, itaanguka tu. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae umeona Bwana amekufungulia alafu yanakuja yale matatizo. Ndio yanakuja na kuwa makali. Tulia, huwa naambia mtu tulia. Kuna nguvu zinafanya kazi kwenye ile mlango umefunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa aliomba kwa dhiki kuu mpaka akaambiwa nyosha mkono fungua hiyo bahari ya Shamu. Mwingine hakuomba, anataka kupita kwa hayo mapito, atabakishwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma Isaya 25 mstari wa 8. Bwana atarudisha. Huenda maisha yako imeliwa na nzige. Huenda kazi zako zimeliwa na nzige na madumadu. Zimeliwa, zimeisha. Kibali chako hauna tena, nyota hauna. Hata uzima wa mwanya huna. Jamii yote imeteseka, lakini Bwana neno lake ni moja, atarudisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu maana husema neno moja tu, nitarudisha miaka yenu iliyoliwa na nzige. Hapo kuna neno zito, nitarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Umepata Isaya?
Amen. Yeye atameza mauti milele. Bwana Mwenyezi atafuta machozi katika nyuso zote.
Hey.
Ataondoa aibu ya watu wake duniani kote. Bwana asema hivi.
Amen. Umesikia hayo maandiko vizuri? Isaya 25 mstari wa 8. Anasema amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Hakuna anayeweza kupinga hilo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu pembe tawala zile zinameza juu ya maisha yako. Bwana, zile ambazo zimesababisha mateso, Bwana atameza hizo mauti zote. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kwenda safari ya nje, wanaanza kuinuka. Wanaanza kuinuka eti sababu umeongea. Ni kweli kuongea si vizuri, kuongea siri, lakini ndio uchukulie hapo hapo ufunge mtu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua hiyo Isaya 33 mstari wa 10. Bwana ameze hizo mauti zote ambazo zimetegwa juu ya maisha yako. Maana wengine ingekuwa si Mungu tungekuwa tusingekuwa hai. Ikiwa Mungu amekukwepesha kwepesha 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 mpaka uhai, nashukuru Mungu maana umekutanishwa nami. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizo njia zilianzishwa kwako tukazipigisha kuona hivi, siende huko. Kuna pepe zinapigisha maisha ya mtu mpaka anaenda maisha ambayo haelewi, maana zinatawala. Juzi pepo likawa linasema huyu tulimpewa tukae naye tumlinde. Unalinda nini? Tunalinda Ule jini hili lilikuwa linaongea ndani ya mtu. Nasema kwamba sisi tulimpewa huyu alipokuja kwetu. Wacha niondoe microphone. Tulipomsilimisha tukampa hili limlinde. Lalinda nini? Analinda akirogwa na mchawi, sisi tunalinda ule uchawi usiondoke hapo. Unaona vile pepo hufanya kazi ndani ya mtu. Akirogwa na mtu, sisi tunalinda ule uchawi usiondoke hapo. Pepo. Alafu akasemaje? Baada ya kusema akirogwa na mchawi, akirogwa na mtu ambao sisi tunalinda, akasema sisi tunafanya hivi kwa sababu sisi tunapendana, si kama nyinyi wa Kristo. Jini hili linasema hivi. Bwana asifiwe. Mgeukie ule jirani yako mwambie tupendane, maana nikubali. Bwana Yesu asifiwe. Amepata habari. Jini hili linaongea ndani ya mtu. Sisi si kama nyinyi wa Kristo. Sisi tunapendana. Ndio maana akirushwa mchawi, yeye jini ako pale ndio security. Mchawi akirusha na ulinde usiondoke, uendelee kumtesa huyu. Wanasema sisi tunapendana, tuna umoja, si kama nyinyi wa Kristo. Peana habari tena kwa yule mwenzako. Mwambie nikubali. Hizi habari mpaka pepo wanajua. Anajua akikupa chuki na yule mwenzake, wewe ni beshte yake. Hebu jiulize, ubeshte ya jini ama ubeshte ya Yesu? Jiulize ndani ya roho yako wewe, usiulize mwenzako. Wewe binafsi, urafiki ya jini ama urafiki ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutengeneze mambo mengine yale ya ndani zaidi, maana hao wanajuana na hawakosani. Hapo hapo ndo nilijua na neno la Mungu ambalo Yesu alisema ufalme, alisema kwamba pepo hawezi kutoa pepo, na akiweza kutoa pepo ufalme wa Mungu umefitinika. Wakati akitamka hilo neno, nikajua na hilo neno, nikajua kweli pepo hawezi kutoa pepo. Yesu alisema hayo. Hawatoani, wanahifadhiana. Wewe unatawanya mwenzako. Bwana asifiwe. Una badala kuhifadhi unamtawanya, wao wanahifadhiana. Habari unayo? Asifiwe Yesu. Unaona vile tunafundishwa mpaka na majini. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni injili nilitamani ingefanyika leo hiyo. Tungeachana, tungeka microphone tukauliza, tukasikiza vile habari zina. Injili tosha dakika moja, nikasikiza mpaka mengine inanigonga. Nikasikiza nikasema, lakini mwisho nikamwambia sasa mwachilie uende. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tunamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 33:10.
Basi sasa nitasimama, asema Bwana, sasa nitajiinua, sasa nitajitukuza.
Haya ni maneno ya Mungu direct anaongea. Basi sasa nitasimama, asema Bwana, sasa nitajiinua, sasa nitajitukuza ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Atajitukuza ndani ya maisha ya mtu ambao unatawaliwa na pembe nne. Umefungwa anga ya huku, huku umefungwa kote kote umefungwa. Bwana ajitukuze juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hizi siku zote kitambo ifike Jumapili. Nashukuru Mungu maana leo kuna ngome fulani zimeanza kufunguka kwako, breakthrough imeanza kufunguka. Nilikuwa ni maombi ya moyo wangu ya kwamba nione watu tunaweza tukazama, tukaomba tu. Kama alisema watu wanaomba, wanaomba tu. Maana hapo kwenye maombi hapo kwenye maombi kila kitu hupatikana kwenye maombi. Hata nguvu za Mungu. Usipoenda maombi marefu huwezi beba nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinabeba kwenye maombi marefu. Zinapenya hapo mpaka unatembea kana kwamba si wewe tena duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa naenda kazini nikipeleka baiskeli, nilikoswa na gari mpaka nilishangaa nilikosa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilijua nimewaiwa. Maana nilikuwa kwa mfungo mkali, alafu napeleka baiskeli. Alafu ni siku ya tano kavu. Shishi. Hiyo gari sikuisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nilikwepeshwa kinamna gani, ilipita hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo nguvu za Mungu, maombi hapa kwenye maombi zinapatikana hapo. Kuna siku moja 100% nililala mahali kwenye mkubwa aliingia, nikuja kuwashuhudia ushuhuda. Nililala mahali Sitaki nikataje, tutaingia kwa media. Bwana asifiwe. Nilipolala pale, mkubwa alikuja pale akaingia, na hayo masaa ya mchana, nasema hali pazuri ni kazini na umelala kwa maombi, umelala. Nani anajua mambo ya maombi kazini? Kazini ni sheria. Bwana asifiwe. Nilipolala pale, hey! Kaibu na usingizi ba kubwa akaingia pale. Alipoingia pale ilikuwa hapo ni kupigwa picha na kupostiwa, na hapo ingekuwa kazi hakuna. Lakini kile kilichofanyika hapo, Bwana Yesu asifiwe. Aliingia hapo na alitoka, na watu walimuona ameingia hapo, na aliingia na akatoka. Simu zikaanza kupigwa. Anthony, sasa angalia sasa. Nikwambia bwana hapana kulala bwana. Angalia mkubwa amekuona hapo. Kamuuliza, umemwona wapi? Ameingia hapo ndani, umelala hapo. Nikamwambia sasa ni nini? Mwingine naye akaja akaniambia, si wajifanya unajua kuombaomba, umewaiwa leo. Sasa ikabaki ni nini? Kila mmoja anaangalia kwa group ya WhatsApp kama kutapostiwa picha. Hakukupostiwa picha hata moja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yule bwana aliingia pale ndani hakuona mtu. Akaingia akazunguka hapo akatoka akaenda zake. Kumbe hakuona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Kumbe hakuona mtu, aliingia kwa mlango na hakuona mtu hapo. Ni nini kilificha mtu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzame kwenye hiyo anga hiyo. Mpaka mzazi akuangalie na macho matatu. Ni nani huyu? Ni wewe bado. Ni nani huyu? Ni wewe bado. Juzi nawaambia yule mzazi, nawaambia nimekuja na kuua leo. Akanywea, na nilikuwa na ujasiri mwingine hata sijawahi ota ndoto nikiwa na ujasiri kama huyu. Na ukiona umeota ndoto na una ujasiri ile mkali zaidi, jua huyo mchawi si kidogo. Ndio maana umepewa hiyo ujasiri na nguvu mmalize. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nasema kwamba Bwana achilie hizi nguvu hizi. Zifungue maisha yako, zifungue anga yako, zifungue. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu, zinarudishwa. Ile ambayo walikula karibu karibu. Bwana yeye ni injinia, anatengeneza upya. Naunganisha zile chuma zilitawanywa, yeye anafunga. Roho Mtakatifu yeye ni mechanic engineer tosha kutengeneza mtu. Akatengeneza mtu, akachukua ile akafix hapo, akachukua ile hakuna akafix, mpaka ukasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Isaya 65 inasema
Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikika ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza, wala sauti ya kuomboleza. Hatakuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema atafurahia Yerusalemu na atauonea shangwe watu wangu, na sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake. Isaya 65:19 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakutakuwapo tena na mtoto wa siku chache, yani maafa. Kuna boma kule nyumbani, wale watu wana kazi kubwa kubwa hapo kwa boma, wote ni kaburi tupu, walikufa hapo. Wanajeshi walikufa hapo. Hiyo boma inajulikana mpaka nikitaja inajulikana. Maana hiyo boma yote ina watu ambao walifanya kazi kwa serikali yote hapo Chonyi Banda Salama. Bwana Yesu asifiwe. Wamekufa wote. Ukiuliza yule anaambiwa yule alikuwa ni si general commander, si nani, yule alikuwa si nani, yule si alikuwa ni daktari, yule alikuwa, wote wako ndani ya majeneza, walikufa hapo ndani hiyo boma. Sasa wale wamebaki pale, mwingine hata ni bubu, ni bubu bubu. Tukauliza huyu alifanya nini? Kaambia huyu alienda kapanda kwenye ule uchaga wa babu. Kuna mzee hapo hajakufa mpaka leo. Sasa huyu jamaa alienda kapanda kwenye uchaga wa babu, alipopanda hapo juu, alipofungua kaangalia mle ndani, akawa bubu saa hiyo hiyo. Hakuzaliwa bubu. Aliona nini kwenye uchaga? Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanasema usijaribu kupenda mchawi siku zote. Ndio usimkasirikie na macho haya. Kasirikie katika roho. Umeona macho haya msalimie shikamoo, lakini rohoni tumevaa sura tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa naenda kununua mboga, nikaenda pale kwa kibanda fulani, nikamwambia nakuja nichukue mnavu hapa. Nilipomwelezea vile, kuna kitu alikifanya yule mama.
Nikamuona. Nilipomuona nikaenda zangu, sikununua mboga hapo. Nikaenda kanunua kwingine nikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu alikifanya nikamuona. Nilimwambia nataka nichukue mnavu hapa. Na nilikuwa nimeinua yule mtoto wangu, yule msichana wangu. Kuna kitu alifanya, alafu akamwangalia yule mtoto. Nikamuona clear. Alafu nikamwangalia vizuri akashuka na hayo. Nikaondoka. Alijua nimemjua. Bwana Yesu asifiwe. Tunawajua kwa macho vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikisema kwamba zile pembe zinatawala juu ya maisha yako zitagongwa zote. Bwana Yesu asifiwe. Wajua nikisema kuhusu pembe tawala namaanisha uchawi fulani, na huwa nakasirikia uchawi. Nataka nikuthibitishie kitu ndio ujue uendelee kukasirikia, ili tuzame kwenye maombi tunapoomba tuzidi kugonga hizi pembe. Bwana Yesu asifiwe. Si kanisa mnamjua yule mtoto wangu wa mwisho? Ana mwaka na miezi mitatu hivi. Amekuwa atambaa hivyo hivyo, atembei. Atembei, atambaa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatembei kwa hivyo. Miaka na miezi mitatu hatembei. Bali wadogo zake wote waliwahi tembea wote. Last week but one, nikiwa kwa maombi naombea mahitaji, Roho akaniambia ombea huyu mtoto wako. Nikamwambia, nilikuwa kwa madhabahu kwa mfungo hiyo siku. Nikamwambia Mungu, wewe ndio ulinipa huyu mtoto. Nilikaa miaka 5 hatupati mtoto, tuteseka tu. Hatupati mtoto. Ukaja ukaniambia utanipa mtoto na yule mtoto akizaliwa taa itang'aa tofauti. Sasa naomba mfungue atembee. Nilipoomba hiyo ombi nikaibwa na usingizi, na ukiwa kwa mfungo si rahisi kulala. Kama kuna mtu akiwa kwa mfungo analala, mko hapa hapa malala kwa mfungo, lale mpaka wa mwisho. Na kuomba unashindwa. Lala tu hapo wewe. Wasikia mwili uko nyongo nyongo, ulale. Ulala. Sasa mimi nikaibwa na usingizi nikalala. Kaona mtu akanitokea kwa ndoto akaniambia huyu hata simama mwenyewe hivi. Atashika mahali na ataanza kutembea hivyo aende. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka. Nilipoamka kaenda nyumbani, kaenda kazini, karudi jioni, mama yule akaniambia mtoto atembea. Nilimwona akitembea. Bwana Yesu asifiwe. Ona vile mbingu inajibu mpaka unatamani kutishika ukimbie. Unafikiria kwani Mungu yuko hapa? Ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amepuliza nguvu, mtoto anatembea huko. Aenda. Na mimi nikasema madamu yatembea, ngoja akamchukulie viatu sasa avae aende. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hivyo, hiyo ni kwamba ni ishara kwamba uchawi huwa hauna furaha na wewe, hata kule kutoka na kuingia wanakuangalia tu, wanakuangalia tu. Lakini wacha Mungu akuanoint hizi wiki mbili, ajaze nguvu ndani ya roho yako, ajaze moto ndani ya roho yako. Akija usiku aliona mtu ameshika Biblia yako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakiruka kwa pembe ya nyumba, akija aone mtu ako hivi kwa Biblia, mpaka asubuhi wakuulize, kwani ulali wewe? Nani ashaiulizwa hivyo? Kwani ulali? Kabla lala tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aamshe roho, arudishe zile roho zilizokuwa ndani yako zinakufanya unakuwa na bidii ya kuomba, na kufanya ulikuwa na bidii ya kufanya mambo ya Mungu, wakakuinulia lipembe la kwamba usifanye hizo kazi za Mungu, usifanye hiyo pembe ifyeke leo. Bwana Yesu asifiwe. Ifyeke leo, maana Mungu ameahidi kwamba hakutakuwa na kilio tena. Wajua shetani na kuinulia pembe ya kwamba usifanye kazi ya Mungu ili ndio akurushie matatizo. Maana najua ukifanya kazi ya Mungu, Mungu atakukumbuka kwa matendo. Wajua kuna watu hukumbuka kwa matendo. Naweza nikakuombea hapa usifungukiwe na jambo lolote lile, lakini ufanye jambo Mungu akukumbuke kwa matendo. Nishawafundisha haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nishawafundisha mimi mwenyewe, nishaombea mtu siku nyingi sana nikifunga. Huyu mama nishamuombea siku nyingi. Naomba mara mama watu naye alikuwa na bidii. Nikifanya hivi ashakuja. Pastor bado mambo bado. Ninaomba mpaka mwisho Roho akaniambia umerukisha miezi miwili hujatoa fungu la kumi. Nenda ukatoe fungu la kumi. Si ndio hapo ule shuhuda kweli. Nilipoenda kutoa tu nikaambiwa nenda ukaingie kwa nyumba yake uombe. Nilipoenda kuomba usiku huo mzee anga zilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mzee nyosha mkono juu akuone.
Amen. Hey. Hey.
Wajua nikisema hivyo nafikiria wakati tulipokutana, mwili ulikuwa ni kama mzee wangu Kiringa. Ulikuwa ni kama mimi tuseme mwili. Ameisha hata juu. Hata lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, Mungu anaweza kukuponya kupitia kwa matendo mbali na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bwana anasema hakutakuwepo na kilio wala watu kufa kabla siku zao, watu wanakufa. Hilo ni pembe litazimwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu huenda Sumbawanga Tanzania wanachukua vitu wanavileta kwa boma, vinatesa watu ili wapate fedha. Wewe unajipata unaomba Mungu wako, lakini unaona hali sizo. Unaomba lakini sizo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu amekuunganisha neema madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa simba wangu watakutana na simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Si ni simba wanga waliumbwa, lakini simba wa Yuda hakuumbwa. Yule mchawi anakuwekea mtego, huyu akifika hapa tutamchukua. Ngoja uone. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajenga flyover kwako. Mauti ikifika kuna flyover, nenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza leo kujengwa. Kitabu cha Yoeli 3:7. Nani alisema huwezi ishi? Nani alisema hutafanikiwa? Kwani yeye ni Mungu? Siku moja pepo anasema ya kwamba sisi tunawinda nyota zake. Namuuliza wewe uko wapi? Mimi nilikufa kitambo. Ulikufa na uhai ndani ya watu. Unafaa sasa kuenda mara mbili ya kule kwenye ulienda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakufa, anakuroga mpaka anakufa akiwa bado ameenda kuzimu na ameshikilia maisha yako hivi. Hilo lipembe hilo. Fungua moyo wako kwenye hizi anga hizi zote za siku. Leo ni siku ya 7, inapofika Jumapili tarehe 14. Naomba mambo hiyo imefunguliwa ndani ya maisha yako. Anga zifunguke. Unaona ukishapata, kuna mahali natamani kanisa mfikie katika ulimwengu wa roho. Ukifikia hapo mtasema huyu mchungaji alikuwa ananielekeza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mfunguke macho. Kuna mahali natamani mfikie hapo. Roho, na hapo mahali ni hapa. Roho iwashwe moto ambao hauzimiki.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu nafsi ipewe nguvu ya maamuzi ya kiungu. Si maamuzi ya 50-50. Mara unawaza huku, mara unawaza. Maamuzi ya kiungu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Wajua kutendewa ni mpaka nafsi iwe na maamuzi ya kiungu. Ufanye calculation zako mpaka uone kwamba huku hakuna maana, huku ndo kuna maana. Alafu ukanyage hiyo gea. Hiyo ndo mahali nangojea mtu afikie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtu afikie hapo, alafu safari ianze sasa. Safari ianze. Litafyekwa kule juu, litakufikia lile ambalo lilikuwa lilikufikia kwa maisha yako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hiyo Yoeli 3:7.
Tazama, nitawaamsha kutoka zile sehemu mlizowauza, nami nitawalipiza juu ya vichwa vyenu kile mlichofanya.
Amen. Umesikia ile pointi nimesema? Kuamshwa. Anasema nami nitawaamsha kwa zile sehemu ambazo ulikuwa umezimwa nazo. Mtaamshwa. Mungu ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia hivi naona nyota za ajabu hapa. Naona huduma za ajabu hapa. Lakini ibilisi alizizima zima. Bwana akuamshe na kuregesha kwenye yale maeneo yako. Akuregeshe kwenye yale maeneo yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibilisi huwa anafikia mahali anakuingiza kwenye anga ambayo si yako. Unaona, kila mmoja akiingia katika nyumba ya Mungu ana sehemu yake ambayo ameingia katika nyumba ya Mungu. Sasa mwambie Bwana akupe ile sehemu yako ndani ya nyumba ya Mungu, na ukishapewa cheza kwa sehemu yako. Bwana asifiwe. Shida itakuja wakati unapoingia kwenye anga ya mwenzako, utakonfusika wewe, utaenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maplayer, ukiwa namba 7 cheza namba 7. Ukiwa namba 11 cheza namba 11, maana mara nyingi mtu wa namba 11 huwa na mguu wa left. Ukikorogeka namba 11 ukienda namba 7, ngoja uone utakavyopiga nje mpira. Piga tupa nje foul zote. Maana mguu ni wa left. Ulikuwa ni uende wing ya left. Bwana asifiwe. Sijui mtu mnanipata hapo. Sasa ile pati yako, cheza kwenye pati yako. Na Bwana atakuamsha kwenye hiyo pati yako, atakuamsha, atakuamsha. Kama hujawahi fikia hiyo, Mungu akupeleke kwenye maeneo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwambia Roho Bwana akupeleke kwenye maeneo yako ili ucheze vizuri. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa kwenye maeneo yako. Unacheza mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Nikisema hivi nafikiria mengi. Niliwahi ingia kwenye kanisa ambalo lilikuwa limeinuka na lina viwango vizuri vya kiuwezo, limejiendeleza, lina watu wa nguvu nguvu. Nikaingia pale. Unajua ukiingia kanisa kama hili ambalo lina huduma tosha, wako sawa, kuingia hapo kupata nafasi unajua ni shida. Lakini ukijua kwa sehemu gani, uende direct ukatulie, utafute kuingia kwenye sehemu yako. Ile siku utakapoingia kwenye sehemu yako, kucheza ile sehemu yako, kila mmoja atajua huyu ni wa eneo fulani. Sasa hiyo siku nilienda hapo nikatulia pale, nikatulia. Najua kucheza vyombo, lakini nikisikiza wale ambao wanacheza kila siku, na kule kwenye nimetoka nilikuwa nimezoea nacheza mara moja moja napumzishwa. Sasa yule amezoea kucheza kila siku anakuwa na experience. Mpaka namsikiza nasema hiyo simfiki, nanywea pale. Natulia, lakini bado hiyo ni sehemu yangu. Nasikiza mwingine anaimba pale, anaimba, nasikiza kidogo, nasikiza. Mwisho wa siku ibada ikaisha. Hatukuambiwa karibuni wale waimbaji waingie, waimbaji tuko huru. Hatukuambiwa maana hapo kuna full ministry. Bwana asifiwe. Wacha hapa tunawaruhusu, naambia imbeni bila shida yote. Hapo hakuna kitu kama hiyo. Sasa nikatulia pale, mwishowe nikapata nafasi nikaambiwa niimbe pale. Nikaimba kidogo hivi, nilivyoimba kidogo hivi. Hey! Kila mmoja akasema huyu bwana tumemchukua kwa praise and worship. Bwana asifiwe. Sasa ikawa nipata kapenyenye kuingia kwenye praise and worship, katulia pale, naimba pale, naimba. Mara zingine nasikia watu wanaimba kombo hivi, mwingine anaimba hivi, nasikia kangojea wakiwa na mkao. Kasikiza pale, nikamwambia lakini hiyo sauti unaimba si ya pili, imba sauti ya pili, imba hii. Nilipomfundisha akasema hiyo sauti ni nzuri. Pole pole mwisho kaingia kwenye kufundisha uimbaji, mwisho mwalimu wa praise and worship. Sasa niko upande wa uimbaji, nikisimama unabariki kivyako. Mwingine naye ako pale akisimama hivi pale, kuna bwana akisimama akisema tuchange hivi, kila mmoja anatoa pesa. Yaani ni kibali chake kile. Bwana asifiwe. Akisimama yule mchungaji akisema tutoe hivi, hakuna mtu anatoa. Lakini akisimama huyo jamaa, kila mmoja ananyosha mkono, mimi nitatoa 2000 na zitatolewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna watu hutolewa mpaka kwenye maeneo yao, anatolewa, lakini Bwana akurudishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akurudisha kwenye makao yako ili ucheze vizuri. Wakati nilikuwa nikasikia kufundisha Sunday school, nasikia kufundisha Sunday school, kumbe Bwana alikuwa ananitia huko mwanzo kabisa. Hapa kuna watu wana wito wa Sunday school hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wanao wito wa Sunday school, lakini unazuia tu, unazuia tu. Wataka niombe uletwe faster faster. Bwana asifiwe. Haya, jitokeze. Mwambie mwenzako jitokeze. Maana nikiomba utaletwa huko. Hizo anga hazifunguki maana kuna kazi ifanya, ile kazi unaitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri uende kwa mahali pako, anga itafunguka. Hiyo umepewa, hiyo huduma ukipewa ni funguo. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa ministry ili iwe funguo. Unaweza ukawa naomba haujibiwi maana umejitoa kwenye ministry. Lakini ukirudi kwenye huduma, sikufichi, Mungu wale wenye huduma huwajibu kwa sababu ile huduma iliyo ndani yako. Msione tunaomba hapa Mungu anajibu mkafikiria ni kwa sababu ni mzuri. Si mzuri, ni kwa sababu ile huduma ameweka kwa ajili yako. Sasa anajibu kwa ajili yako, anajibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnapata kitu hapo? Sasa Bwana akurudishe kwenye mahali pako. Hizi juma zote ambazo unajinyima, unajinyima mpaka unamtafuta Mungu, unakula siku moja moja. Wangapi kwanza wamefaulu kuingia kwenye maombi? Sije kawa naongea na watu wengi, kumbe naongea na watu wawili hapa. So unaona matatizo haya? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamejaribu wakashindwa? Najua utanyosha mkono. Umejaribu siku ngapi? Tatu, siku tatu. Rudini tena kwa jina la Yesu. Mama huyu ananyonyesha mtoto. Jaribu masaa 6. Asubuhi nafungua mchana. Mama, shida ni nini imesababisha? Ama ni siri? Haya, rudi tena. Nani mwingine amenyosha mkono? Ameenda siku ngapi? Umeenda siku ngapi? 3. Na wewe? Siku 2. Siku 1. Haya, turudi tena kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi tena kwa neema ya Mwenyezi nani? Mungu aliye hai. Naamini sisi wengine sote tumefaulu. Najua kufunga ni chungu, maana ibilisi huwa anajua pale kwenye kufunga ndio kuna mambo huwa yanabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu cha mwisho, Ufunuo 21:4. Kitabu cha mwisho. Nataka turudi tena leo na natangaza ili nisije nikasahau. Tunapomaliza ibada hapo ukienda nyumbani hata kama ni saa 9, nenda kafungue. Bwana asifiwe. Hey.
Haya, nitasoma. Atafuta kila chozi kutoka macho, atafuta kila chozi kutoka macho yao. Mauti haita
Mstari wa 4 mpaka wa 5. Mstari wa 4 mpaka wa 5.
Sawa. Atafuta kila chozi kutoka macho yao. Mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye yule aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya mambo yote kuwa mapya. Kisha akasema, andika haya, maana maneno haya ni ya kuaminika tena ni kweli.
Amen. Panasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, natazama nayafanya yote kuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie na andiko hilo ambalo linasema maneno mazito ya kwamba Bwana huyafanya yote kuwa mapya, kama vile amesema kwenye Yoeli 2:25 kwamba nitarudisha yote miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu, atairudisha. Sasa hapa anasema anayafanya yale mambo kuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo yamekuwa maafu kwako anayafanya kuwa mapya. Kitabu cha Zaburi kuna mahali inasema naye Bwana hurudisha ujana wa mtu katika uzeeni wake. Anaurudisha ule ujana. Yaani anamaanisha mtu ambaye ujana wake umekuwa wa shida wote, lakini kwa sababu amekuwa akimlilia Mungu, Mungu anarudisha ule ujana ambao hakufurahia. Wajua kuna mapito na kipindi mtu anapitia ya kwamba mpaka hafurahii ule umri wake, anapambana na shida, lakini anapomgeukia Mungu tu, Mungu anarudisha kile kipindi ambacho kilipita, haukikijua maana kilikuwa na shida tu, haukutaka kukielewa, hicho hurudishwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bwana huyafanya mapya yale ambayo yameharibika, huyafanya upya. Sasa nakushauri, fungua moyo wako kwenye hii anga na katika mlima huu. Fungua moyo wako, zidi kunyenyekea mbele za Mungu zaidi, na Mungu atatenda mambo ya ajabu. Naamini jinsi tunavyoendelea kufungua mioyo yetu mbele za Mungu, tunaona vile upendo wa Mungu unashuka mahali hapa, unajidhihirisha hata bila mng'ang'ano wowote. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni rehema za Mungu ambazo alisema pale kwamba alifunua mpaka pembe tawala. Bwana afunue mpaka pembe tawala. Mungu afungue mipaka yako, kila kitu kifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ziamshwe, zipewe nguvu. Tumezima kwa maombi, maana umeonekana ukiomba utaweza kufanikiwa zaidi. Sasa wanazima maombi, wanazima roho ya kumpenda Mungu, wanazima roho ya kufanya mambo ya Mungu anakuzima, maana anajua hiyo ndio njia ya uzimani. Sasa wanazima. Bwana kasirikia hali leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona, ikiwa Bwana anakuhimiza kufanya kitu kutumia fedha yako, usizuie. Mimi kuna siku nilizuia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilijaribu kuzuia lakini nikaachilia. Huu shuhuda nilikuja akawapatia, lakini japo wengine hawako hapa. Nilikuwa na pesa ya rent ya kulipa rent. Bado nikalipe rent, Roho Mungu akaniambia niende kwa kanisa letu branch kule Mwatundo, nikasimame na ile itilafia iko pale ndani. Na niko na pesa ya rent. Unaweza hivi. Nikajizuia, nikasikia kuungua roho mpaka mwisho, nikasema nitaenda. Nikaenda. Uzuri mama yenu ni mzuri, aliniambia fanya kile Mungu amekwambia. Si bado kufungiwa nyumba.
Unaenda kusimama na kitu mahali hujui ni kitu gani, hujui ni ya pesa ngapi. Lakini nikaenda hivyo hivyo. Nikamwomba ruhusa Reverend, nikamwambia Jumapili ijayo nitaenda kule Mwatungu. Ukafanye nini? Nikamwambia Bwana ameniambia nikasimama na kile ambacho ile hitilafu nitaenda kuiona pale. Kaniangalia, kaniambia haya Bwana wape rehema. Kaenda. Nilipofika hapo nikakaa. Na nilikuwa nimepeana habari kama nitaenda, nikaambiwa nitakupatia madhabahu, utakuja utahubiri. Nilipoenda pale nikatulia hapo. Naanza kuangalia nini kuna hitilafu hapo. Bwana asifiwe. Piga mahesabu hitilafu, nikiangalia madhabahu wote imevunjika vunjika. Ndani niko na 4,500. 4,500 najenga madhabahu. Kiangalia kule kwingine hata yani kila shida ziko hapo. Nini hapo? Na zile shida nilikuwa naziona kwa macho ni za pesa nyingi nyingi. Piga mahesabu, angalia speaker hata imeisha kabisa. Hata akiimba watu wawili wasikii. Kila speaker ni pesa ngapi? Bwana asifiwe. Sasa napiga mahesabu, piga mahesabu mpaka mwisho. Yule mtumishi wa Mungu akianza kuongea pale, ameitwa ndo akaribishe nikaweze kuhubiri. Stima zikaenda quick, quick. Zilienda on off yani. Akaanza kusema, kanisa tuliwaambia kwamba tuchange power guard hapa. Roho Mungu akaniambia hiyo ndo nimekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bado nini nasikiza nitaambua ni shilingi ngapi? Tulichanga tuweze kuna nini power guard hapa. Roho inanifunga nasikiza itakuwa ni pesa ngapi? Maana sijui sitaitumia power guard. Yule mtumishi wa Mungu akasema hii ni 1500. Nikasema yes. 1500 hata si shida ita. Sasa unaona hayo matatizo. Aliposema vile haya, sasa nikawa na ujasiri. Unaona ujasiri? Bwana Yesu asifiwe. Nikasimama pale, akanikaribisha pale. Kaenda na nguvu vizuri na ujasiri. Maana nimejua ni pesa kidogo. Unapata ufunuo hapo. Lakini zingekuwa ni nyingi, ujasiri ungekuwepo, ungeisha. Hii ndio roho ya mtu ilivyo. Nafundisha mtu hapo ushuhuda. Bwana asifiwe. Lakini nikasema okay, nikawa na ujasiri pale, nikasema okay sawa. Nikasema mimi sikuja hapa kuhubiri, nimekuja hapa nifanye kile Bwana amenipatia. Tena naongea huku ni mkono mkono. Kauliza pastor njoo hapa. Pastor akaja pale nikampatia 1500, nikatulia pale, nikaanza kuimba kidogo, nikahubiri kidogo pale. Kaomba kamaliza, nikaondoka. Nilipoenda nyumbani kuna pesa nilikuwa nimeapply kwa sako miaka 3 hatupewi. Kwanza mimi ndo nilikuwa sipewi, wale wenzangu wanapewa wote. Mimi nikienda naambiwa direct, Anthony qualify. Uko sikupi pesa. Watu walikuwa wameniharibia CV huko mpaka ule jamaa ananiambia sikupi pesa. Nimeenda kuomba mpaka kumuongelesha wapi? Alinitumia hiyo Sunday jioni na M-Pesa. Hiyo pesa. Yaani nimeapply miezi 6 hajawahi nipatia mpaka nimeachana na yeye. Alinitumia kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona ikiwa Mungu anakupatia kitu ufanye, pesa ni makaratasi, ikiwa kwa mfuko ni yako, ipeleke madhabahuni, unaipeleka madhabahuni, unapokea kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wacha Mungu akupe nguvu, akuamshe leo, akuamshe leo, akurudishie leo yale ambayo yaliibwa ndani ya moyo wako. Simama na miguu yako. Nataka tuingie kwenye kipindi cha maombi, tuzame na kuomba, na ningependa tuweze kuingia vizuri sote ndani. Tunataka tuabudu, tuombe Mungu. Achilia moyo wako mbele za Mungu. Nataka tumuombe Mungu kwa dakika hizi. Tumuombe Mungu, nyenyekea mbele za Mungu, ujiachilie mbele za Mungu, maana baada ya maombi nitamaliza kwa maombi na nitaweka huru vizuri na mtaweza kwenda nyumbani mkaweze kuteremka. Lakini nataka tuende mbele za Mungu tuombe. Hii Jumapili ya leo ni ya kuomba hapa. Na katika ule uwepo wa kuomba ndipo nitaombea wale wenye mahitaji, maana ni desturi yangu, lazima niombee wenye mahitaji. Kwa hivyo nataka kwa kipindi fulani ama kwa dakika fulani tuzame kwa maombi, tumuombe Mungu. Nataka ufungue kinywa chako uombe Mungu, usinyamaze. Si tuko kwa maombi leo, maana kuna wengine mmekunywa chai asubuhi. Wale tuko juu ya mlima leo, onyeshe mkono. Haya, nataka tuende mbele za Mungu tumuombe Mungu. Wewe ambaye hukuwezeshwa kwa sababu ambazo hazikuweza kuepukika, anza kupanda. Nyinyi wenye microphone za waya mnaweza mkapanda hapa juu.
Nataka tunyenyekee mbele za Mungu, tumwabudu Mungu, tumwombe Mungu. Utafungua moyo wako pale, tumwabudu Mungu na uombe. Fungua kinywa chako uabudu Mungu katika unyenyekevu wa kujiachilia mbele za Mungu. Uruhusu Roho wa Mungu katika anga ya moyo wako. Usijizuie. Unaweza ukafunga macho yako. Kama kiti kinakuzuia, unaweza ukakijalizia.